Jamii Asubuhi, na tuko na mgeni wetu nilipokuwa nimeeleza kwamba tutakuwa naye live. Sasa hivi yuko ndani maeneo ya studio zetu za Jamii Radio na Jamii TV. Unaweza kutufuatilia kupitia mitandao ya Facebook, Twitter, Instagram. Pia kwenye mtandao wangu unaweza kunitafuta kama Silas Rubani, utakuwa ukiona ako live moja kwa moja. Kwa hivyo tutakuwa tunakwenda kwa mazungumzo yetu moja kwa moja tu hapa ndani ya Jamii Radio kwenye 91.0 FM, People's Choice Voice, the voice of the people. Kila kona, kila dakika tunasema kila kitu lazima kiende kwa njia iliyo nzuri na iliyo tamu tena zaidi. Kwa hivyo mgeni wetu, karibu sana ndani ya Jamii Radio kwenye station yetu tunayoipenda na kuienzi zaidi, Kioo cha Jamii.
Asante sana.
Pengine ujitambulishe tu kwa majina yako rasmi, unaitwa nani?
Ni Esther Mwathi.
Tunaomba ukoongeze sauti.
Majina yangu ni Esther Mwathi. Yesu ni Bwana na Mwokozi. Kuna wimbo huu nimeimba wa Moyo Safi. Wimbo huu nilikuwa Bwana amenipa kitambo miaka 90s. Ijapokuwa sikuweza kupata ile kibali ya kuweza kuimba mbele za watu, sikukuwa nimepata mwelekeo kwamba mtu akipata wimbo anaingia studio. Na so ukawa tu umekaa vile niliandika kwa karatasi na nikaweka kwa Bible yangu. Na Bwana tu akasaidia hukupotea, na mpaka miaka 3 iliyopita nilipopata kujua kwamba kumbe mtu anahitaji kuingia studio na whatever, nikaingia studio na nikaweza kuachilia na nikashukuru Mungu.
Naomba urudie tena hapo. Huu wimbo unasema umekaa kwa baki kwa
Miaka 3 iliyopita.
Miaka 3 iliyopita.
Yes.
Kumaanisha ni mwaka 2021 kama sijakosea.
Yes. Wakati ninapopitia hali ngumu, Bwana hunipa wimbo. Na hali hiyo inanitia moyo, inanifariji na ninashukuru Mungu sana. Yes.
Kwa hivyo pengine kuna mwimbaji yeyote ambayo nyimbo zako unavyoimba ungependa kuimba kama yeye, ama ni mwimbaji yupi ambaye yeye hukugusa sana sana kabisa? Unajua lazima kila mtu anapofanya kazi lazima anataka kuwa kama kuna mtu fulani ambaye yeye mwenyewe amekuwa naye kwa miaka michache iliyopita.
Haleluya, asante kwa swali lako.
Amen.
Nashukuru Mungu kwa wale wote aliowapa vipaji mbele zangu na wale tumepewa pamoja na wale wako nyuma yangu. Ni kwa sababu kila mtu Mungu amempa kuimba kwa fashion yake na kumuimba kama mwenyewe.
Ambaye wewe unaona huwa akiimba huwa anakubariki sana, akiimba huwa anakubariki sana, ndiposa pengine nyimbo zako ungependa kupiga kama yeye. Pengine kuna yeyote, kuna mwingine atasema mimi nataka kuimba kama yule Anastasia Mukabwa, hakika huyu anapoimba lazima niende nimtazame. Ama ni msanii yupi ambaye wewe unaona nyimbo zake huwa zinakubariki sana?
Asante.
Naam.
Wahuduma wako wengi na sana wahuduma wengi wa gospel wananibariki, napenda kusikiza miziki yao. Na mbele hiyo nilikuwa ninasikiza mziki sana wa Mwaipopo, akakuja Rose Muhando, lakini kitu ambacho kinanitia moyo ni kwamba nafurahia jinsi Bwana amenifanya kuimba. Yes, na wasikiliza tu.
Lakini wewe mwenyewe ukiona hapa jameni, ni anapoimba, yani kila hata ukiona kama kuna ukisikia tu wimbo wako umbali, lazima uende ukapandishe radio volume, ama pengine uende ukatafute bundle. Wakati utakapokuwa ukiingia tu hivi lazima unasema leo acha nende nione ni kazi ipi ambayo ameiwaachilia.
Yes.
Hilo ndio swali bado mimi nataka unijibu pale.
Asante sana, nashukuru Mungu jinsi amewezesha kuimba Rose Muhando. Na pia hapo mbele nimesema kulikuwa na Mwaipopo. Na kuna wengi sasa kama Shiru JP, kuna msichana wangu wa kiroho Doreen Tarien Mungai na wengine. Yes.
Hiyo kwa kaunti ya Turkana. Kwa kaunti ya Turkana.
Yes.
Sasa tunataka wacha tuanzie hapo sasa. Natumai ni kama hapo utanijibu tukienda kule mbele. Kaunti ya Turkana, mwimbaji yupi ambaye yeye hukubariki sana na nyimbo zake?
Yes. Kwa kaunti ya Turkana nina huyu msichana wangu wa kiroho Doreen Tarien Mungai.
Dorian Italian.
Kuna mwingine anaitwa Seli Ekeno.
Seli Ekeno, ehe.
Yes. Eri, nasikiza nyimbo zake.
Ehe.
Kuna Rosi, kuna UJP, Wanju JP, napenda kusikiza nyimbo zake. Na kina nani na wengine wengi. Yes.
Wacha nieleze nikukate kidogo tu kwanza. Kuna kazi ngapi ama takriban nyimbo ngapi ambazo sasa hivi umeshafanya zikiwa wazi kabisa ndani ya channel hiyo ya YouTube?
Kazi ya kwanza umetuambia 2021. Kazi ya pili nikaangalia 2023 kuna kazi nyingine ambayo ulifanya.
Yes.
2024 ndio umeachilia kazi karibu tatu nne zaidi, ndiposa wakaenda kufanya namna gani kuview na kuangalia na kukujua rasmi. Juu hapa kuna wale ambao walikuwa wamenieleza kuna cover ambayo wameweka cover. Sasa kuuliza, je, hii kazi mpya itakuwa inakuja mwaka upi ama siku ipi au ngoja hadi lini?
Asante sana. Kazi mpya bado ninajitayarisha na hivi karibuni tutawawekea kwa video na mtaweza kubarikiwa. Yes.
Basi unasema kwa mitandao ya kijamii, msikilizaji wa kwetu, mambo ni mazuri sana. Fika pale, like, share, jamaa, ndugu na marafiki. Alafu mengine yote 9 10 tutakuwa tunazungumzia hapa ndani ya Jamii Radio. Kwa hivyo ninachoweza kukielekeza tu moja kwa moja ni wewe uzidi kuendelea kuwa nasi maeneo ya frequency, tunazidi kuwa nanyi moja kwa moja. Sikie nani ambaye ataweza kuwa na kuweka kazi kuanzia huo mwaka wote, hiyo miaka yote jameni, miaka zaidi ya ngapi? 20. Jameni, wacha tusikize jameni. Alafu kuna kitu ningependa uweze kunifanyia. Kuna mtu ambaye pengine atasema huu wimbo si wako rasmi. Ningependa uiweke kwanza freestyle, aweze kujua huu wimbo wa kwanza wa Moyo Safi.
Moyo safi, moyo safi, roho bora, roho bora, moyo safi, moyo safi, utamwona Mungu. Moyo safi kanisa, roho bora, roho bora, moyo safi, moyo safi, utamwona Mungu. Moyo safi wa ndugu, roho bora, roho bora, moyo safi, moyo safi, utamwona Mungu. Moyo safi wapenzi, roho bora, roho bora, moyo safi, moyo safi, utamwona Mungu. Bwana Yesu alisema, anaheri mtu yule mwenye moyo safi, atamwona Mungu. Bwana Yesu alisema, anaheri mtu yule mwenye moyo safi, atamwona Mungu. Moyo safi, moyo safi, roho bora, roho bora, moyo safi, moyo safi, utamwona Mungu. Moyo safi kanisa, roho bora, roho bora, moyo safi, moyo safi, utamwona Mungu. Moyo safi wa ndugu, roho bora, roho bora, moyo safi, moyo safi. Somapo Ayubu, Bwana alimshuhudia kwa mkamilifu, mwelekevu, kaepukana na uovu. Somapo Ayubu, Bwana alimshuhudia kwa mkamilifu, mwelekevu, kaepukana na uovu. Moyo safi, moyo safi, roho bora, roho bora, moyo safi, moyo safi, utamwona Mungu. Moyo safi kanisa, roho bora, roho bora, moyo safi, moyo safi, utamwona Mungu. Moyo safi wa ndugu, roho bora, roho bora, moyo safi, moyo safi, utamwona Mungu. Moyo safi wa pende, mwenye moyo safi atamwona Mungu. Moyo safi, moyo safi, roho bora, roho bora, moyo safi, moyo safi, utamwona Mungu. Moyo safi kanisa,
Sema tu moyo safi, moyo safi, utamwona Mungu.
moyo safi, moyo safi,
Sijui kama unanipata.
Yes, nakupata.
Mbona ukaimba ukasema moyo safi, moyo safi, utamwona Mwenyezi Mungu.
moyo safi wa ndugu, roho bora, roho bora,
Yes.
Kumaanisha wale wengine ambao hawana moyo safi hawataona Mwenyezi Mungu.
moyo safi, moyo safi, utamwona Mungu.
Yes, inawezekana. Neno la Mungu linasema katika Mathayo 5 mstari wa 8
Wapenzi,
Ehe.
ya kwamba heri wenye moyo safi maana watamuona Mungu.
Ehe. Kwa hivyo wale ambao hawana, wenye wako na moyo wa kinyongo kinyongo hivi hivi, kuona ufalme wa Mwenyezi Mungu
Yes.
Itakuwa ngumu.
Itakuwa ni kama ngamia kupita kwenye ngamia, ni kama vigumu sana kama tajiri kuingia katika ufalme wa mbingu, lakini ngamia ni rahisi sana kupita kwenye tundu la sindano.
Kupita. Yes. Support yangu ni mume wangu na pia watoto wangu, kwa sababu wananiombea sana na kila siku wananitia moyo, wananiambia mami barikiwa.
Ehe. Ehe. Amen.
Support yangu ni jamii yangu na nashukuru Mungu.
Kabisa.
Amen.
Kando na kuweza kuperform kwenye majukwaa tofauti tofauti, kando na kaunti ya Turkana, je, kuna mahali ambapo umeenda ukaimba, ukaenda ukaperform live kwenye event ya pengine ile kubwa kabisa ambayo umeitwa kama crusade hivi nje ya kaunti ya Turkana?
Nimekuwa tu hapa kwa kaunti yetu ya Turkana. But najua kesho Bwana atanipeleka mbali.
Kaunti ya Turkana. Naam.
Yes.
Na kwa hivyo jinsi ulivyokuwa kwenye kaunti ya Turkana, je, wewe uhusiano wa wasanii, kuna ile kitu ambayo tunasema umoja wa wasanii. Je, wewe umewachukulia namna gani wasanii katika kaunti hii ya Turkana?
Ni ya muhimu sana, nawapenda na napenda jinsi Bwana ametuinua.
Ehe. Ehe.
Mimi ni mwokovu, nilishasema, na kama Mkristo na sihitaji kuchanganya, nahitaji kucheza upande wa Mungu wangu.
Ehe. Ehe. Ehe.
Na Biblia inasema kwamba Bwana si mdhalimu, ya kwamba unapomfanyia kazi atakulipa.
Ehe. Atakulipa.
So naamini hivyo.
Unajua ni vigumu sana usikie mtu anakuambia wacha nifanye kazi tu, Mwenyezi Mungu atanilipa.
Yes.
Sababu kuna mahali ambapo hii kazi umeifanyia na ukairekodia, pengine wewe urekodia kwenye studio ipi?
Kuna studio na hizi zingine zote nimefanyia Spirit Figure Studio.
Ehe, hii iko maeneo gani?
Yes. Tuko pale Kanam karibu na Petro City.
Ehe.
Yes.
Kwa hivyo tu pengine kwa faida ya msikilizaji ambaye anayekusikiza sasa hivi, yule pengine yule msanii anayekuja kuja hivi wa nyimbo za gospel, je, wewe una ujumbe upi wa kumpa?
Kwa yule msanii anahitaji kumfanyia Mungu kazi, namwambia karibu sana tufanyie Mungu kazi. Ukisikia umeitwa ni vizuri kuitika. Na pia katika kazi ujue andamane pamoja nawe na mkono wa Bwana ukushike vizuri, kwa sababu katika kazi kuna challenges, kuna majaribu, kuna ugumu, lakini kwa sababu Bwana amekuita na anataka kupa kazi, atakuwezesha. Karibu.
So pengine tu je, kuna kitu ambacho huwa kinakusumbua sana ama ni kitu kipi ambacho wewe upendi utendewe wewe kama mwimbaji wa nyimbo za Kiinjili, wewe tu binafsi jinsi ulivyo?
Mimi jinsi nilivyo sipendi kufunjwa moyo.
Tukisema kuvunjwa moyo, yule mwenye yako pale nje pengine sijui kuvunjwa moyo namna gani, namna gani?
Unaweza kuwa umeimba alafu pengine watu wame
Bado kufurahisha kando na muziki wa gospel, ni jambo lipi katika maishani mwako?
Maombezi na pia kulinena neno la Mungu.
Maombezi, kulinena neno la Mwenyezi Mungu.
Yes.
Awali tumeweza kuulizana tukaeleza kwamba wewe ni vigumu sana upate huyu anaendesha shughuli ya kuimba nyimbo kwa ajili ya gospel na umpate tena anafanya njia ya maombi. Huwa ni vigumu sana. Lakini wewe unaweza namna gani, wewe uliamua namna gani kuchukua huku kidogo?
Mbele za Mungu na kuzungumza na Mungu. Hapo ndipo anakupa mwelekeo na hapo ndipo anakusaidia na kuwezesha kufanya kile anataka ufanye. So kwa mhuduma yeyote, either we mwimbaji ama we mhubiri, maombi kwanza. Kwa sababu maombi ni kuongea na Mungu, na hapo ndipo Mungu atakupa mwelekeo.
Kabisa. Kuuliza tena lingine la pili. Wewe leo hii mfadhili yoyote aje na akwambie achana na hizi nyimbo za gospel, ningependa ni kusupport uko unafanya kitu kingine tofauti kando na uimbaji, kando na kanisa, na kando na kufanya hiyo kazi ya uombezi, na akwambie unachoimba unachokitafuta ni pesa, kwa hivyo mimi nitakupatia bilioni 2, ndio hii iko hapa.
Sababu ameniweka kwa kazi yake Mungu. Siwezi tena kutoka kwa kazi ya Mungu kuingia kwa kazi ya ulimwengu, kwa sababu sasa nitakuwa nimetoka katika malengo ya yeye aliyenipa kipaji cha uimbaji na uombezi na mambo yale mengine. So kama ni pesa, huyu mwenye amenipa kazi Mungu anazo. So siwezi toka kwa Mungu kwenda kwa vitu zingine tofauti.
Hii bilioni 2 Unaona ukikosa utakuwa umekosa pesa nyingi sana. Ama?
Mungu ana zaidi ya hizo bilioni 2. Kwa sababu Mungu ni mwenye vyote, mbingu na nchi ni zake, fedha na dhahabu ni zake. Haleluya. Amen.
Kwa hivyo mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji, muendelee kutupa. Tunaona anatuambia network ina bend, inaenda ikishuka na kupanda. Namna gani?
Uhusiano wangu na Mungu nauchukulia ukiwa wa muhimu sana na ni wa maana sana maishani mwangu. Kwa sababu jinsi Bwana ameandamana nami tangu na jinsi neno la Mungu linaniahidi ya kwamba ako pamoja nami si kwa leo tu na kesho, lakini mpaka ukamilifu wa dahari. Kwa hivyo namwamini sana Mungu na mdhamini ya kwamba tunatembea na yeye hadi ukamilifu wa dahari.
Ni kitu gani ambacho Mwenyezi Mungu amewahi kukufanyia kimoja hivi kuanzia ile siku hadi leo hii umeamua kumfuata mwanzo wa maisha, yani kuanzia ulipomchukua yule Kristo sasa na hata milele utaendelea kutembea naye? Ni kitu kipi ambacho kilikufurahisha sana kwa maisha yako?
Amen.
Naam.
Swali nzuri. Bwana Mungu akawa amekufia kwa tumbo. Na jambo hilo likanitia wasiwasi sana, kwa sababu niliona mimi ni mzima, nimebeba maiti kwa tumbo ndani yangu. Sasa nikaanza kuona ya kwamba niko na hatari ya kufa hata mimi. Lakini nilipomuomba Mungu nikamwambia Mungu, nataka unitenganishe na hii maiti, kwa sababu mimi ni hai natembea na ndani yangu nimebeba msoga. Jehova, nitenganishe na hii maiti. Na wewe Mungu uliyemweka ndani yangu wajua jinsi anaweza kutoka. Na nilipotoka na nikaenda hospitali, sikupata msaada haraka, walinidirisha mpaka siku 3 ikaisha nikibeba tu ule msoga. But Mungu, kwa sababu nilikuwa nimemwambia yeye anajua Yes.
yako vizuri. Kwa hivyo mahali ambapo utaenda uweze kumpa maombi kwa ajili ya ugonjwa fulani ama kwa ajili ya mambo fulani, na Mungu amguze aweze kuponya ama kupona.
Yes.
Je, utaitisha gharama yoyote akulipe, ama atakapokataa kukulipa wewe utamchukulia kwa njia ya namna gani?
Bwana asifiwe. Swali nzuri sana.
Amen.
Nina ushuhuda mkubwa ya kwamba yale Bwana amenifanyia, amefanyia marafiki zangu.
Naam.
Kwa sababu ninapoenda mbele za Mungu namwambia Mungu, ulinifanyia hili, fanyia rafiki yangu. Mungu uliponya mtoto wangu, ponya mtoto wa rafiki yangu.
Naam.
Na Bwana hufanya. Nina my daughter wa kiroho anaitwa Sharon. Nilienda pale hospitali Bwana akinielekeza na nikakuta mtoto wake ako hali mbaya sana.
Naam.
Na tulipoomba na yeye mtoto alipona. Na pia kuna msichana mwingine nilitumwa na Mungu kumwombea pale hospitali.
Hallelujah.
Na simjui, na nilienda kila siku tukafanya maombezi na yeye mpaka akapona.
Amen.
Lakini kitu ambacho nakifanya, narudisha utukufu wote kwa Mungu na siwaitishi kitu.
Naam.
Naambia Mungu ndiye ametenda, sio mimi. So endeni kwa amani na muishi upande wa Mungu.
Amen.
Amen.
Amen. Jambo, swali lingine.
Yes.
Maswali yanazidi kuwa mazuri zaidi. Kuna jambo ambalo nimeulizwa na mmoja kwenye mitandao ya kijamii pale.
Mama wameachana na mume wake.
Si mama ameachana na mume wake.
Wamefanya taraka. Wamefanya divorce.
Wamefanya divorce. Na ule mchungaji mwenyewe yule yule aliyowafungisha harusi. Jambo unalichukulia kwa njia ya namna gani?
Na wale bado kama pengine ni mke wa mtu hajakufa na mume wa mtu pengine hajakufa, wote wako hai.
Naam. Wote wako hai.
Jambo hilo ni ngumu, inahitaji waombe sana Mungu awape mwelekeo. Kwa sababu ijapokuwa sasa inahitaji pia maombi sana. Kwa sababu sasa pengine mtu amekaa wawili na mtu ameamua, amekata kauli, amesema simtaki na simtaki na simtaki na simtaki kabisa. So huyu mwenzake naye atakaa aone basi yule alinikataa kabisa na mimi sasa sina uwezo ule wa kuweza kukaa peke yangu. Sasa hapo ndipo nasema hata huyu mchungaji anahitaji maombi, anahitaji kuelekeza na kuwashauri.
Na kuwashauri. Je, ni mambo yapi ambayo yameweza kufanya mpaka hii ndoa yenu inatengana? Je, kama hajawaita, je, unamchukulia nani kosa?
Inahitaji awaite, waombe na hawa, ajaribu kuongelesha hata si kwa siku moja, awaelekeshe kwa neno la Mungu na watie moyo, kwa sababu pengine mtu anaweza kuwa anapotea kwa kutokujua Biblia. Shauri awaelekeze na Mungu atapeana mwelekeo. Amen.
Kwa hivyo pengine swali la mwisho kabla tuweze kutimisha kipindi.
Yes.
Swali la mwisho, wewe mwenyewe fungu la kumi mara ya kwanza, pesa ya kwanza kabisa ulipata kuishika na ukaona ukaambia Mwenyezi Mungu.
Yes.
Nikakuuliza pengine Wewe unashiriki katika kanisa lipi?
Niko katika Full Gospel hapa town yenye iko karibu na sisi, chini ya Bishop Joseph Muya, na nashukuru Mungu. Yes.
Pengine tu dakika ya mwisho mwisho kuwatumia salamu. Najua lazima tuwatumie salamu.
Asante kwa Mungu. Napenda kusalamia mume wangu na watoto wangu. Niseme nashukuru Mungu kwa sababu yao. Tuko pamoja na hawa, walinipa kibali, waliniruhusu niwe kwa hii studio. Tuko pamoja kwa huduma, wananisupport, wananiombea. Nawapenda sana. Nasema mpokee salamu zangu mahali mlipo, nawapenda na Mungu awabariki. Salamu zingine ningependa zifikie Bishop wangu Joseph Muya na kanisa langu nalipenda, kundi langu la uimbaji mbali. Ningependa kusalamia majirani zangu. Nimekuwa majirani wazuri sana, tumekaa kwa amani, hatufurugani na ninawapenda, napenda Mungu awabariki. Napenda kumsalamia producer wangu ambao ni maisani wa kiroho Rafa, mahali ulipo, pokea salamu zangu. Napenda nasema Mungu azidi kukuinua zangu na kupenda. Napenda kusalamia mchungaji Milka Peter, yeye ni mwimbaji pamoja nasi katika kaunti ya Lodwar. Mungu akubariki, azidi kukuinua sana. Napenda kuwasalamia pia wale wote tuko karibu na hawa. Napenda kusalamia mchungaji Beatrice Kemunto, ni my sister, na shukuru, nashukuru Mungu, nakushukuru Mungu wangu, nakushukuru, nakushukuru, nashukuru.
Kwa hivyo verse ambayo iko kwenye Biblia ambayo kabla ulale.
Ataniita nami nitamwitikia, nitakuwa pamoja naye tabuni, nitamwokoa na kumtukuza. 16. Kwa siku nyingi nitakushibisha, nami nitamshibisha, nami nitamwonyesha wokovu wangu.
Amen.
Amen. Sijaomba, nawashukuru sana. Nawashukuru watumishi wote wa Jamii Radio na Jamii TV. Naomba Mungu awabariki sana. Nashukuru awafikisha awafikishe. So mbarikiwe, tuendelee kunyenyekea chini ya mkono wa Mungu uliye hodari, na Bwana atatufanya mambo makubwa ya ajabu. Siri ni kumwogopa Mungu na kunyenyekea chini ya mkono uliye hodari, na wote wanaonyenyekea, Biblia inasema kwamba Bwana atawainua sana. Kwa hivyo tukitaka kuinuliwa tunyenyekee, lakini siku zote tukijiinua Bwana atatushusha vibaya. So Bwana tusaidie kunyenyekea, kumsikia, kumtii na kumheshimu. Baba wa mbingu, katika jina la Yesu, nakushukuru kwa kuwa wewe ni Mungu mwema, Mungu mtakatifu, ketie mahali patakatifu. Asante kwa wema wako, asante kwa fadhili zako. Asante Bwana ukatembea pamoja nasi. Naomba ya kwamba Bwana usikose kutuongelesha, usikose Yesu kutuonekania, mkono wako ukawa juu yetu Bwana. Tunawaombea wasikizaji wote Mfalme, ya kwamba Yesu ukawafikishia wema wako, ya kwamba Mfalme mkono wako ulio hodari ukawa juu yao, ya kwamba Bwana na wale hawaja kujua utawafikishia wokovu Jehova Ngai, Jehova Mungu, na kwa kila wote Mfalme utawatenda mema Mfalme. Asante Yesu kwa kuwa wewe ni mwema, umetutoa mbali Bwana, utatupeleka mbali. Jehova unasema uko pamoja nasi hadi ukamilifu wa dahari, na kwa hivyo Mfalme tunakutukuza, tunakuheshimu, tunakuabudu Mfalme wa ajabu. Tuwezeshe kufanya yaliyo sawa mbele ya macho yako, tuwezeshe kufanya mapenzi yako Mungu, kwa kuwa wewe ni mwema. Pokea sifa, heshima na utukufu, na ni kwa Yesu Bwana tunaomba na kushukuru. Amen. Thank you Jesus.
Mwenyezi Mungu akubariki.
Amen.
Unapoenda, nenda salama.
Yes. Asante kwa Mungu. Napenda kusalamia mume wangu na watoto wangu. Niseme nashukuru Mungu kwa sababu yao. Tuko pamoja na hawa, walinipa kibali, waliniruhusu niwe kwa hii studio. Tuko pamoja kwa huduma, wananisupport, wananiombea. Nawapenda sana. Nasema mpokee salamu zangu mahali mlipo, nawapenda na Mungu awabariki. Salamu zingine ningependa zifikie Bishop wangu Joseph Muya na kanisa langu nalipenda, kundi langu la uimbaji.